Leo nilikuwa na kazi kubwa ya kuja hapa hospitali ya wilaya kuona namna ambavyo utoaji wa huduma unavyoendelea hapa. Nimepita katika kitengo cha dawa, nimeona hali ya dawa katika hospitali yetu ya wilaya. Yapo mapungufu kiasi, lakini wataalamu wetu wanafanyia kazi na nimefurahi kwamba wameshafanya oda, wanafanya oda kwa wakati MSD, na mizigo inaingia hapa na wananchi wanaweza kupata zile ambazo zinapatikana bure, ikiwemo kama dawa za malaria ziko za kutosha sana hapa, dawa za maumivu zinapatikana kwa wingi sana, wala hilo halina shida. Ila nimegundua kwamba yako mapungufu kidogo. Kwa mfano wataalamu wamenieleza juu ya upatikanaji wa gloves. Ni tatizo kidogo kwa toka wakati ule wa corona hadi leo, na mimi nimewaahidi ya kwamba nitazungumza na wenzangu kuona kwamba tatizo hili linawezaje kutatuliwa. Pia tumekwenda katika mradi mkubwa wa maji, tumeuona na wenyewe unaendelea vizuri, tunakaribia kufikia mwisho kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya maji kwa wananchi. Lakini vile vile tumeona mradi wa madawati. Tumeanzisha kiwanda chetu kikubwa kizuri cha utengenezaji wa madawati, na msimamo wangu ni kwamba viwanda hivi vidogo vidogo vya utengenezaji wa madawati tutavieneza pia vile vile katika vijiji vyetu huko, hasa yale maeneo ambayo mbao miti inapatikana kwa wingi. Na hii itakuwa ni mkakati maalum wa kuondoa tatizo la madawati. Lakini hawa vijana watapata ajira, lakini vile vile tutasave pesa za serikali ambazo dawati moja lilikuwa linanunuliwa 150,000, sasa tutaenda kupunguza ile bei. Hiyo 150,000 inaweza kwenda kutusaidia kupata madawati mawili hadi matatu kutoka katika hiyo 150,000. Na vile vile itatusaidia katika kutumia umeme ambao umesambazwa vijiji vyote, ili sasa huu umeme uweze kuwa na tija katika kuwapatia Watanzania maendeleo. Nimetoa shime kwa wataalamu wetu kuendelea kutusaidia katika kutoa huduma bora kwa wananchi, na wameniahidi wataendelea kuboresha hatua kwa hatua ili mradi wananchi wetu waridhike juu ya utoaji wa huduma hasa katika hospitali yetu ya wilaya. Vinginevyo ninawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya wakati wote. Asante sana.
Ukamtaka mtu atengeneze dawati, ununue dawati lile, iwe la sekondari, iwe dawati la msingi. Sekondari ni meza na kiti, msingi ni dawati. Yanauzwa kuanzia 100,000 mpaka 150,000. Na kwa upungufu huu, mathalan mwaka huu watoto wetu wanaomaliza darasa la 7 walikuwa 8,500, waliofanya mtihani 8,400, na wamefaulu zaidi ya watoto 7,000 wanaotakiwa kwenda sekondari, na wote hawa wanahitaji madawati. Lakini haya madawati tungepata nafuu kama vijana wale waliomaliza darasa la 12 au form 4 nafasi zile wangeenda kuzichukua. Sasa nikwambie comrade, ni kwamba nafasi wanazoziacha kidato cha 4 ni 1,600. Vijana waliomaliza darasa la 7 7,300. Sasa angalia ratio hiyo, maana yake bado tuna upungufu wa madawati. Sasa dawati hili hapa kwa ubao ule kutoka msituni mpaka hapa mpaka dawati hili liko katika sura hii hapa halijazidi shilingi 50,000.
Na lingekuwa mtaani,
Lingekuwa mitaani hili ndo 150,000 hili kwa mtipori huu, sio mti wa kawaida huu. Huu mtipori huu 150,000.
99% Limeshakamilika.
Sawa. Sawa.
Na usambazaji wa maji eneo lote la Mkuranga ushakamilika.
kwa maana Pipes zinazokwenda majumbani na viwandani tayari
mote kamilisha almost 97.2% Tushazikamilisha.
Asante sana. Ndio.
Sasa hivi tumehamia huku chini ambako ndo kwenye booster station.
Sawa.
Ambao booster station yetu yenyewe ndo hii.
Ndio.
Kwa hiyo nguvu kubwa ambayo tumeielekeza katika booster station ambayo ndo inaonekana hii hapa.
Sawa.
Hii ndo booster station kulingana na kazi kubwa ambayo tumeifanya kule juu kutoka kwenye tenki kusambaza maji eneo lote la Mkuranga, sasa hivi tumehamia huku. Kwa huku sasa hivi tuko 30% ambao tunategemea uwezekano wa kuimaliza kufika mwezi wa pili tutakuwa tayari tumeshaimaliza na mradi unakamilika na unakabidhiwa kwa wananchi.
Zangu habari za asubuhi. Mimi kikubwa zaidi natoa shukrani sana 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 kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutuletea huu mradi ambao una takriban bilioni 6. Tunamshukuru, aendelee na moyo huu wa kutusaidia ili kuitekeleza ilani yetu vizuri sana.
Asante sana. Shukrani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.